Viongozi wetu wa UWT, mwenyekiti wetu na katibu wetu bingwa kabisa dada Mariam. Matukio ni mengi sana Kibaha, ndugu zangu. Hata mkiangalia kwenye mitandao mmewazidi hata mawilaya mengine. Mnafanya kazi kweli kweli, viongozi wetu, kazi thabiti kabisa na inaonekana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana katibu, nikutie moyo, endelea kupambana. Maisha bila changamoto hayawezekani. Ili yawe maisha lazima kuwe na changamoto. Unafanya kazi sana Mariam, mimi nakupenda sana sana kabisa. Nampenda sana mwenyekiti Mama Mgonja, amekuwa akifanya kazi mpaka nyingine sio zake, kama hii kufundisha ujasiriamali. Ni mtu kujitoa tu moyo, sio lazima mwenyekiti awe anafundisha ujasiriamali. Na mimi nitampokea siku moja, siku ya Jumanne nitatenga na mimi nitakuja kushirikiana na nyinyi katika kutengeneza batiki, na mimi pia nitajifunza. Mambo nilipofika pale nimeona watu wanachangia damu, nimeona watu wa huduma za afya wako pale, nikasema na mimi nitalichukua hili jambo nitalipeleka Mkuranga. Sio lazima viongozi wafanye, na sisi tunaopita pita humu tunajifunza, tutafanya kwa uwezo wetu. Kwa hiyo na mimi nimechukua hili jambo, ni kubwa sana, na nitalipeleka Mkuranga na nitahakikisha na mimi linafanikiwa. Pia hapa leo tumetoa vyeti, lakini vyeti vingi sana wamepokea wakina mama. Wakina mama sasa tumeamka, tuna mwamko, tunapendana na tunachapa kazi. Na hili jambo litatusaidia sana kupata ushindi wa Mheshimiwa Rais kwa kishindo kikubwa, kwa sababu tutatoa vyetu, tutapambana, tutahangaika kuhakikisha kura Pwani Mheshimiwa Rais anapata 100%. Mama Samia oye! Ang'are Rais Samia, ang'are! Ndugu zangu, hongereni sana mliowapokea vyeti hapa. Hongereni sana sana, endeleeni kukichangia chama kidogo kidogo, hivyo hivyo, tukishikamana tunafanya mambo makubwa na mazuri zaidi. Nikupongeze sana katibu wetu wa chama kakangu Ali, umejitokeza, umeshiriki nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo alipo mama na baba yupo. Hongera sana katibu, tunakupongeza sana waheshimiwa madiwani, makamu mwenyekiti wetu wa halmashauri dada Selina, hongera sana, unapambana, unachapa kazi. Kwa kumalizia ndugu zangu, hapa tuko wa vyama vyote, si ndivyo eh? Lakini tuna imani mtu akichaguliwa akiwepo madarakani ndio mbunge wetu katika kipindi hicho. Nani kama Koka? Ang'are Mheshimiwa Koka, ang'are. Kama yuko mtu yeyote anataka ubunge asubiri 2025 ikifika. Sasa ni kipindi cha Koka, mbunge hapa ni Koka na mkewe Mama Koka ndio msaidizi wa mbunge. Lina ubishi hilo. Kwa hiyo niwaombe sana tuwape ushirikiano. 2025 ikifika, ruksa, kila mtu atachukua fomu kadri Mungu atakapomjalia na afya yake, lakini hatujafika bado, lazima tuseme, lazima tuongee bila ubishi kabisa. Koka oye! Ang'are Mheshimiwa Koka, ang'are! Na zawadi zake hapa leo tutazipokea, mambo mazuri, si ndivyo eh? Wakina mama, mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana watoto kwa kunisikiliza. Najua watoto wengi lakini wamekuwa watulivu sana. Pia sijamuona leo Mama Nyamka, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kibaha. Nampongeza sana, namshukuru na nampenda sana. Kwa kumalizia, nimeona mmenipa zawadi na washukuruni sana. Nimepokea kwa mikono miwili na thamini zawadi zenu na nawapenda sana watu wa Kibaha.